Itakuwa comfortable. Ingia hapo, ukimwangalia unaomba zaidi, ukimwangalia unaimba zaidi, ukimwangalia unainuka zaidi, ukimwangalia unainua Jehova zaidi. Na asipokukuinulia kanisani, akuinulie moja kwa familia, na akikuja kwa familia akupe tu moja ndani ya nyumba yako. Ama mwenzako moja ndani ya nyumba yako.
Moja ndani ya nyumba yako. Nainua hapo.
Mwili ukweli. Haleluya. Kwa maana akichomoa macho namna hii unageukia msalaba. Kazi ya Penina ilikuwa ni Hana ageuke kwa msalaba, ilikuwa ni Hana aende kwa msalaba. Ndio maana Hana kukimbia popote, ilikuwa ni msalaba. Aliyefanya Hana ashike msalaba ni Penina. Halo, watoto wa Penina hatuwaoni kwa madhabahu, hatuwaoni kanisani, kwa dedication hatuwaoni, hata hatuwaelewi mpaka wa leo. Lakini mtoto wa mwombezi, mtoto wa mtu wa Mungu, mtoto aliyeshinda, tunamuona, tunamuona. Hana amelipia gharama, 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 Hana amelipia gharama. Halo, halo, sema fire. Listen, kama Penina hangelikuwepo, nina uhakika Hana angekuwa mwombezi.
Ehe. Eh. Kabisa.
Hana angejua kutoa sacrifice.
Angejua.
Hana angejua madhabahu.
Ah ah.
Penina ndiye alifanya.
Yeah.
Wewe vile unafanya mzaa kwa maombi, vile unafanya mzaa kwa ibada, vile unacheza na kanisa, kwa maana hujapata Penina.
Ehe. Ndio hiyo. Yeah. Haujapata na kwa njia.
Nakutumia moja leo.
Yes.
Apostle anasemaje?
Hey! Hey!
Holy Ghost!
Eh?
Apostle anasema tuachilie mmoja akuja kwako.
Yes. Achukue.
Hatungeweza kuhubiri Hana kama Penina angelikosa.
Eh. Ehe.
Na ile ambaye alichokosa, maandiko inasema hakuzaa mtoto kama wa Penina.
Yeah. Sema. Hapana.
Watoto wake walikuwa tofauti.
Yeah.
Mtoto wake alikuwa tofauti.
Tofauti.
Leo niko hapa niambie watu wa Mlolongo, mimi sitakubali mganga anishinde.
Yes.
Mganga hawezi omba kuniliko, hawezi abudu kuniliko, hawezi toa kuniliko, hawezi shinda kwa madhabahu kuliko mimi. Watu wa shetani hawezi lalanga makaburini wakitafuta Mungu wao, na mimi nafanya mchezo mchezo na Mungu niliye naye. Tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu. Siku mtu mwambie unazubana, Penina anakuja.
Eh.
Mwambie zubaa, Penina anakuja.
Ako kwa njia.
Mwambie zubaa, Penina anakuja.
Subaa Penina anakuja.
Tikili mwambie Penina ako njiani.
Penina kwa njia.
Na wewe ukichomoka hapa kama unielewi, utoka hapa na Penina mara moja.
Eh.
Anakulimia tu kwa ibada leo. Anakulimia tu kwa anga. Jojue kumtolea Mungu. Jojue kuomba. Jojue kukaa kwa madhabahu. Jojue hii madhabahu ni ya maana. Jojue hii ni nguvu ya Mungu. Jojue hii ni uwezo wa Jehova. Hala!
Hey, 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 hey. Ehe.
Listen hapa.
Sikiza.
Penina ana watoto wengi
Eh. Wengi sana.
na Hana ako peke yake, lakini alimshinda Penina.
Kabisa. Amen. Ehe.
Penina alikuwa na watoto, alikuwa na jeshi, lakini Hana alikuwa peke yake.
Yes.
Lakini alishinda. Alishinda nani? Alishinda Penina mwenye wana watoto wengi. Leo unaingiza roho ndani yako, hiyo roho pokea kwa jina la Yesu. Nasema roho ya kutafuta Mungu ingie ndani yako, roho ya Hana ya kulilia Jehova ingie ndani yako. Amen. Now listen. Now huyo Hana alipofika kipindi ya kuzaa hakuzaa.
Watoto kama wa Penina. Maandiko yanasema alikuja akazaa the first prophet of Israel, nabii wa kwanza. Yaani huyu mama alivunja record. Ndio mimi najitanga record breaker. Nikapata pia Hana kumbe alikuwa record breaker. It's my prayer today. Hata utoka hapa na neema ya kuvunjanga record. Yaani ufanye vitu zenye wengine wajafanya, wewe ndio unakuwa wa kwanza kufanya. Ah, utanipata wewe. Wewe ndio unakuwa wa kwanza kukua na vitu yenye wengine hawajakuwa nayo. Wewe ndio unakuwa wa kwanza kufika mahali pengine hawajafika. Unakuwa wa kwanza kufly uende mbali kuliko wale wengine. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Pokea hiyo roho. Pokea, pokea, pokea. Pokea hiyo roho. Pokea ndio hiyo. Amen. Alipopata Samueli akasema, Bwana, niliomba ukanipa, sasa nakupelekea vile leo tumeletewa mpaka kwa altar. Akasema, Bwana, huyu ni wako, nimekuja kumdedicate mbele yako, huyu ni wako Bwana, mpokee. Haleluya. Priest akampokea, akasema, prophet of Israel ndio huyo hapa. Na from that day ndio Penina alinyamaza, na maandiko yanasema hakuzaa tena. Hakuzaa tena. Tafuta Bible nionyeshe kama Penina alizaa tena baada ya Samueli.
Hapana, hakuna.
Hapo ndio hakuzaa tena, na hapo ndio Penina alikwisha.
Aha.
Na tuko 2025.
Yeah.
Mungu akufanye kuwa sauti ndani yako.
Amen.
Huru Penina limekufuata sana. Mungu aangushe muujiza moja kutoka mbinguni, ianguke pa Penina nyamaze.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Sema power. Kwa sauti power.
Ehe.
Unasikia tumesikia fulani amekusema, unatoroka kanisani.
Ehe.
Mwambie mwenzako utoto acha.
Watoto waache. Hey. Eh?
Halo?
Halo?
Wacha kutishwa. Mwambie mwenzako wacha kutishwa.
Wacha kutishwa.
Hii nyumba sio ya mtu, ni ya Baba aliye juu.
Yeah.
Hakuna kanisa ya mtu hapa. Kanisa ni ya Jehova.
Yes.
Pastor ni manager tu.
Eh.
Yeye ni manager tu.
Eh.
Atatoa hesabu mbele ya Mungu.
Eh.
Kwa hivyo kanisa si ya mtu. Mtu asikutoe kanisani. Ukiona mtu anakutoa kanisani, inamaanisha wewe hujajiunganisha vizuri na hiyo kanisa. Hiyo madhabahu haikujui.
I.
Lakini kama hiyo madhabahu inakujua, hapa ndio unatoanga sadaka, hapa ndio wanga unaomba, hapa ndio unalipanga fungu la kumi.
Uh-huh. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini akutoe? Wewe uliona Hana akiwacha mume wake?
Ah.
Hakuacha kanisa, hakuacha mzee wake.
Hey.
Sababu kitu ingefanya Penina hangeweza kumung'oa Hana ndio hii.
Hey. Uh-huh.
Hana anakuja na sacrifice. Anamwambia Bwana, nimekuja. Mimi Bwana natafuta mtoto.
Mm.
Na ukinipa atakuwa hii madhabahu.
Yeah.
Hatakuwa wangu, atakuwa wako.
Atakuwa wako.
Na anamtolea.
Yeah.
Kwa hivyo hata Penina apige kelele ya aina gani, hawezi ng'oa mwenye maunganisho na altar.
Uh-huh. Yeah.
Hii madhabahu hauunganishi nayo kwa kusimama juu yake vile umesimama.
Ah, hapana.
Unaunganisha nayo kwa kutoa kwako.
Yes.
Ndio unaunganishwa nayo. Yanaongea mahali penye huko. Ukiona mtu anatafuta kutoka kanisani, ongeza level. Abudu kabisa mpaka akasirike. Inua Jehova kabisa.
Hallelujah.
Hata kama kwa ibada za sifa haujui kuruka na uko na Penina ndani, jifunze kuanza kuruka.
Uh-huh. Eh. Eh.
Umwambie Penina, you are under my feet. Lazima nikuweke chini, hautanizuia kufanya kazi. Niko hapa na mission. Hey! Haleluya! Sema amen. Inua mkono, sema fire.
Yes.
Utaelewa Mungu akasema
Uh-huh.
kile Bwana ameunganisha, mtu yeyote asije akakitenganisha.
Eh. Eh. Akatenganisha.
Leo acha nikuonyesha harusi nyingine Bwana anakuwa anaongea kwa hiyo maandiko.
Uh-huh.
Kenye Bwana ameunganisha ya madhabahu.
Yeah.
Penina usikuje.
Ukatenganisha.
Yes.
Eh?
Halo.
Hello?
Wamama wamenisema unakimbia.
Ehe.
Wazee wamenisema unakimbia.
Unaenda.
Vijana wamenisema unakimbia.
Unaenda.
Unajua ni kwa nini?
Eh.
Kukimbia kwako kunaonyesha wewe ndio kisirani.
Wewe ndiye kisirani. Hey.
Kukimbia kwako ndio kunaonyesha wewe ndio Penina.
Ehe.
Hana anatulia, anaenda kutafuta sacrifice, anaongeza.
Yeah.
Anaenda kutafuta sacrifice, anaongeza.
Anaongea.
Lakini Penina ni maneno anajaza tu.
Eh.
Lakini ya Hana, tupate wapi wa mama maombi kama Hana?
Ehe. Yes.
Tupate wapi kanisa la maombi kama Hana?
Yes.
Tupate wapi kanisa ya kutoa kama Hana?
Yes.
Tutoe wapi kanisa linajua kutoa dhabihu kama Hana?
Ehe. Yes.
Halo!
Hey, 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 hey. Yes.
Listen here.
Sikiza.
Hauwezi ukamshitua shetani kwa kufunga.
Mhm. Ah ah.
Hauwezi ukamshitua shetani kwa maombi.
Ah ah.
Hauwezi ukamshitua shetani kwa sifa.
Ah ah.
Hauwezi ukamshitua shetani kwa maabudu.
Ah ah.
Yeye ndiye alikuwa mkubwa wa maabudu mbinguni.
Yeah.
Kwa hivyo hakuna kitu unaweza kumshitua naye.
Uh-huh.
The only thing inaleta difference hapa ni nikuwe muombezi, nikuwe muabudu, nikuwe mwenye sifa, nikuwe mwenye kufunga, na nikuwe mtu wa maombi, na najua matoleo, najua kutoa, najua sacrifice, najua fungu la kumi, najua shukurani, najua dedication.
Eh. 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 Yes. Uh-huh. Yeah. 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 Yeah.
Hapo shetani anasema huyo hapana, hii ni wrong number, hii siwezani nayo.
Yeah. Yeah. Weka nayo.
Lakini kama hujui kuunganisha hizi vitu, wakati unaruka unaruka na shetani.
Mm. Ehe, ako na wewe.
Itaburuki shetani, shetani anasema niko na wewe, twende.
Twende.
Unaruka tu na yeye.
Hey.
Kama ni kusujudu, he knows. Kama ni kufunga, anajua. Hata mpaka aliye na Yesu fasting.
Yeah.
Yesu anaenda kufunga, anakaa kando, anangoja Yesu amalize kuja mwambie, kausha hii mawe kwa mkate.
Ukule.
Alijuaje Yesu alifunga? Alikuwa tu hapo kando.
Alikuwa naye. Hey.
Haleluya.
Amen.
Shika mwenzako mwambie kanisa ni langu na hakuna mtu atanitoa.
Kanisa ni langu na hakuna
Mshike mtu mwingine mwambie kanisa ni langu na hakuna mtu akunitoa.
kanisa ni langu.
Shika mwingine mwambie mchungaji ni wangu na hakuna mtu atanitenga na yeye. Shika ile mwambie mchungaji ni wangu na hakuna mtu wa kunitenga na yeye. Ibada ya Mungu.
Amen.
Huyu ndio Mungu anasema haufai.
Haufai.
Kwa maana akikwambia usiende church hauendi, unamheshimu than God.
Hey.
Akikwambia kuna hata wapo wengine hapo wamama, mnaambia kwa sasa msitoe, mzee anaacha kutoa. Wewe na mzee wako hamfai kwa ibada.
Mkae nyumbani.
Kaeni nyumbani na huyu Mungu atakuja kama JNC atawasalamia.
Mm. Hey! Hey, hey, hey! Mafuto. Hey!
Na utaelewa vile Mungu atakuja staili yake.
Mm.
Hautaelewa kiboko ya Mungu, hauwezi ukaelewa vile itateremka.
Yeah.
Hata unaweza kuwa mgonjwa, unatafuta hospitali, kumbe wewe si mgonjwa, ni dhambi ulifanya tu.
Inataka uende kwa madhabahu.
Yes.
Ndio hiyo.
Sasa vile watu wanataka mnafaa kuja na sadaka ya Mungu, nimekuja nisamee.
Mm.
Na ubiri wangu mimi ni kichwa ngumu sisikiangi.
Ehe.
Nimekuja na sacrifice roho niondolee Baba unikubali.
Wakihubiri unatoa.
Nifanye kazi yako.
Amen.
Ndio nifae kwa ibada.
Eh.
Listen, Kain na Abel wote walitoa mbele ya Mungu.
Mm.
Listen, Kain na Abel wote walitoa.
Yeah.
So giving, Bwana amekupa opportunity.
Mhm.
Na mtu akasema opportunity comes once.
Mara moja tu imeenda.
Ikishapotea imepotea. Akaambia Kain toa, akaambia Abel toa.
Toa.
Sisi wote tunapewa nafasi ya kumtolea Mungu.
Lakini hatutoi.
Lakini wewe unafinya tu hamsini wapi?
Kwa mfuko.
Kwa mfuko, mpaka vidole yako inachoka 50.
Hey! Mkono ikiingia inatoa 50.
Mpaka unaamka asubuhi unakula mkate mzima peke yako upate change ya kuleta kanisani.
Hey! Wewe.
Umepewa opportunity ya kumtolea.
Ndio hiyo sasa.
Ukipewa opportunity na mwajiri ufanye kazi, na uache kufanya hiyo kazi, atakufanya aje? Si atakufuta.
Anakufuta. Yeah.
Sababu umepewa nafasi lakini fanya kama vile alifanya Kaini.
Haufanyi.
Akamwambia Abel, nimefurahishwa na matoleo yako. Na akambariki Abeli. Akaangalia Kaini akamwambia Kaini, wewe pia nilikupea nafasi ya kutoa. Ulinipa nini? Alitafuta chenye kimekonda akamtolea. Ndio roho mbaya ikamwingia kwa Kaini. Hizi mali iliingilia. Watu ambao si watoaji kanisani, muangalie hivi, mwambie una roho mbaya. Unaona muongei, wacha nikuje watu wa pande hii.
Hey.
Pande hii, haleluya.
Haleluya.
Kiokeo unamwambia kama utoange vizuri uko na roho mbaya.
Kama hutoi vizuri uko na roho mbaya.
Watu wenye wajui kumtolea Mungu wana roho mbaya.
Mbaya kabisa.
Niko nawaambia. Wana roho mbaya.
Eh.
Kaini alisikia vibaya juu ya kubarikiwa kwa Abeli na watu walipewa nafasi wamtolee. Tena at the same time, kwa wakati mmoja. Kuja mtoe wote mbele ya Mungu. Huyu ametoka amekonda, huyu ametoa iliyonona. Mungu akasema hii imenona imenifurahisha. Akabariki Abeli. Kaini roho mbaya ikamuingia, akaua nani?
Abel.
Abeli. Mpaka Mungu akasema si Abeli analia, damu ya ndugu yako inalia wapi? Sikia nifike kwa roho yako sasa. Wale watu mnafukuzanga watu kanisani ni wenye hamtoangi.
Eh! Eh, waambie tena. Rudia. Rudia. Eh.
Nipate Kaini simpate nimtoe kanisani.
Eh.
Tukipata Kaini tumtoe tusitoe. Watu wenye hawajui kutoa kama Abeli wana roho ya Kaini, ndio wanauanga kanisa, ndio wanatoa washirika kanisani, ndio wanaambia wenzake mnatoa ya nini?
Eh. Eh. Yes. Unajifanya unatoa.
Unajifanya uko na pesa.
Eh.
Hata kama unajifanya uko na pesa ni yangu, kwani ni yako?
Kwani ni yako?
Unakujaje kunipangia kwa pesa yangu?
Eh.
Roho mbaya Yeshua.
Riswa. Eh.
Let me show you. Mtu anakuja kwako.
Eh.
Tuone vile watu mnakuwa na tabia mbaya.
Eh.
Mtu anakuja kwako, alafu wewe ni wale watu ambao wachunge wokovu wao, mnachunga wokovu ya watu wengine.
Eh.
Ukichunga wokovu ya watu wengine, unakosa siku nini ndio utaanguka vibaya.
Kabisa. Eh. Eh.
Chunga wokovu wako, chunga kipawa chako, chunga neema yako, chunga ulicho nacho, chunga kile umebeba.
Yeah.
Linda, linda kile ulicho nacho, usije ukanyang'anywa. Linda moyo wako, kwa maana ndani ya moyo wako yatoka chemichemi ya uzima. Linda moyo wako, linda ulicho nacho, shikilia sana ulicho nacho, usije ukanyang'anywa.
Eh. Hiyo.
Unafikiria usipochunga kipawa hiki wataking'oa, wataangusha.
Watachukua. Yeah.
Kuna muda atakuchokoza tu ukasirike, ukose kuomba, ndio shetani apate nafasi ya kunyang'anya kipawa.
Uh-huh. Uh-huh.
Nishike mtu mwambie chunga ulicho nacho.
Chunga ulicho nacho. Uh-huh.
Kuna mwimbaji mmoja alisema, shika sana
Ulicho nacho usinyang'anywe.
Kwa hivyo usiposhikilia ni kama vile pataka kuchunga nyumba yako, unataka kuchunga nyumba ya watu wengine.
Uh-huh.
Unakapochunga nyumba ya watu wengine yako itaanguka.
Itaanguka.
Chunga ya kwako.
Chunga sana.
Ndio maana unaona kila nyumba ina mlango.
Yeah.
Maana yako ukiingia kwako
Funga. Eh. Ili mwingine asiingie. Eh.
Funga, usitoe kwa nyumba upeleke wapi?
Nje.
Na usiwache ya kwako unaenda kufungua ya wengine.
Ehe. Eh, ndio hiyo. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo mkono sema Bwana aliye juu.
Bwana aliye juu.
Naomba neema ya Hana ya kupiga maombi ingie ndani yangu, ya kutoa dhabihu ingie ndani yangu, unishikanishe na madhabahu.
Naomba neema ya Hana ya kupiga ingie ndani yangu, kutoa dhabihu ingie ndani yangu, shikanishe
Amen.
Yes.
Nikitaka kumaliza, Wakati Mungu akikupa baraka, mpendwa, tolea Mungu.
Uh-huh. Toa.
Hana alisema utakaponipa Bwana nitakupa. Na tumeshuhudia maandiko, alithibitisha chenye alisema na akaleta. Na Mungu akafanya kila alileta, akakifanya kuwa prophet.
Akatimiza. Amen.
Do you know some of you hamna vipawa, lakini kwa kutoa kwako unaweza fanya kipawa kaingia ndani yako. Anyone, unaweza pata hata mtu si wa maombi sana, lakini mtu serious kwa kutoa atapata kipawa mbele ya mwombezi.
Yeah. Kabisa. Hey. Kumbe ni hivyo.
Kwa sababu Yesu tunayefuata huyu sisi mwenyewe ni mtoaji.
Yeah.
Kwa hivyo there's no way utamfuata and you're not a giver. Tena anasema tu just a giver, be a generous giver.
Yeah.
Na kipawa kuu ni ya kutoa.
Hallelujah.
Amen.
Because ndio unaona si Mungu ametupea vitu mbili. Kuna ya kuingiza ya kukula na kuna ya kutoa.
Yeah.
Isi ndio unaona unakisha kula unaenda wapi? Kwa choo. Sasa wewe Mungu anakupa na utoi, inaharibikia kwako.
Hey. Hey, hey.
Utagonjeka.
Kuna watu wachaelewa, acha nirudie.
Rudia tena.
Umepewa mdomo ya kukula. Unakapokula imeingia kwa mwili. Imejenga mwili wako. Inatokea tena kwa mdomo?
Hapana.
Unajua mahali inaenda inapitia. Kwa hivyo inakuonyesha kama kuna entry lazima kuna exit.
Yeah. Ndio hiyo sasa.
So wakati Mungu anakupa lazima kuwa na mlango pia wa kutoa.
Ndio hiyo sasa.
Mungu akikosa mlango wa kutoa atafunga ikwame ndani, na itakapooza wewe unakosa baraka zinaanza kuisha.
Amen. Hey.
Unakuwa Dead Sea.
Yes.
Dead Sea.
Sasa unakuwa tu ni ile bahari ambayo imefungwa kila mahali, inaanza kuchange color. Nimeangalia ina change color mara kadhaa. Wanga ina change kwanza, inakuja I think inakuwa brown. Alafu ikishatoka brown inakuja kitu kama blue.
Blue.
Ikishatoka blue inaanza kuja kitu kama green.
Green inaingia.
Ikishafika green kuna vitu vinaanza kumea juu ya green.
Yeah.
Vinaanza kutambaa kama kamba. Zingine zinaanza kumea ndani.
Hiyo maji haina uhai.
Alafu inafika kipindi kuna vitu zingine vinakaa kwa maji viko na kichwa kubwa, alafu kutoka kwa kichwa hapa karefu hivi. Alafu inaruka ruka rukanga tu hivi kwa maji. Inakuonyesha hii maji haina uhai.
Yeah.
Kwa maana nini? Haina exit. Ndio unaona wewe haunanga exit ya kumtolea Mungu vizuri. Sasa umekuwa tu kichwa bako baraka imekuwa tu kama kale kitu kama.
Naborekwe.
Sasa uko tu hapo, haumove, hausongi. Mtu alienda miaka iliyoisha akirudi anakupata tu kwa the same position.
Hapo hapo tu.
Nothing inaendelea. Nothing ina change.
Nothing.
Badala yake hata afadhali vile alikuacha, hata kupata umekuwa green. Sasa unaelekea wapi? Watoto wa Mungu, dedicate maisha yako kwa Mungu. Ukidedicate maisha yako kwa Mungu, hautawahi value maisha yako anymore. Utajua it's about God. Na ndio na watu waliobarikiwa wanajua Mungu, wanajua baraka walio nayo is not God, it's the grace of God. Hawana majivuno, wanajua ni neema. Hata hii kazi kufanya ni neema. Kwa maringo ya nini?
Yeah.
Vitu ambazo niko nazo it's just the grace.
The grace of God.
Kwa hivyo huwezi kuwa na maringo. Kama sio Mungu singekuwa Apostle Jeremiah. It's God. Maringo ya nini? It's the grace. Praise the Lord. Ni neema.
Amen.
Kwa hivyo huwezi kujilazima ni bidii imenifanya nikawa mtume.
Neema.
No, it's the grace.
No. The grace.
Ni neema ya Mungu. Mtu akaimba ikambeba, ikamtoa kwa maandishi, ikamtoa kule kubaya, ikamulinda, na yeye akaikubali.
Amen. Amen. Hallelujah. Yeah. Yeah. Amen.
Alipoikubali naye ikamtengeneza.
Amen.
It's the grace.
Neema ya Mungu.
Usione mtu analala kwa nyumba yako juu, analala chini, ukamwonea wivu, ukaanza kuwa na roho ati wale wako nayo. Huyo mtu siku nguvu zake zimemfikisha, ni neema tu ya Mungu, na alikubali neema hii ifanye kazi ndani yake, na hiyo neema kanifanya ndani yake ikamweka hapo.
Ni Mungu. Neema ya Mungu. Ikamweka.
Wewe na wewe shika neema ya Mungu ikufanyie kazi vile ilimfanyia.
Yeah. Yeah.
Sema sema amen.
Amen.
Usione mwenzako wivu
Yeah.
Wakati Mungu atamalizana yeye atakuja kwako. Hayuko mbali.
Yes. Ako karibu tu.
Kwa nini unakasirika jirani yako akinunua gari?
Uh-huh.
Kwa nini ukasirika jirani yako akikuwa na maisha mazuri?
Eh.
Listen, ako kwa jirani yako.
Uh-huh.
Shirikiana na jirani yako, shukuruni Mungu, celebrate pamoja, kwa maana the next door ni wewe.
Eh. Yes.
Maana wewe ndiyo jirani yake.
Amen.
Akitoka kwake anakuja kwako.
Yes.
Furahia huyu ndugu akiimba, furahia, mnashangilia.
Yeah. Amen.
Kwa maana nimekuona hapo ukifanya paka. Baba kwa huyo. Kuja. Tulikuwa hapa.
Eh.
Furahia mwenzako wewe.
Nani mwingine? Kuja niwaona. Kuja mwaonyeshe. Kuja hapa. Hapo sasa.
Wewe ni roho ya kufa.
Sasa muone hapa. Huyu sasa haka anaimba, si ndio? Hao wako wanafanya nini? Wanabaka. Sasa huyu kwa sababu hapendi huyu akiimba, anamubaki vibaya.
Uh-huh.
Bila kujua Mungu hayuko mbali, ako step moja tu hapa.
Eh.
Akimalizana na huyu, yeye ndio next.
Yes. Amen. Uh-huh.
Lakini kwa sababu ya huyu kuwa roho mbaya, anafanya Mungu akuje pande hii.
Eh. Eh.
Anaamua kwenda kwa mtu wa media.
Uh-huh. Huko.
Ndio unaona watu wa media siku hizi wanashika kamera, wanaanza.
Eh.
Yaani kipao inaanza kumwambia hata unaweza imba, unaweza imba.
Eh.
Sababu hapa kuna roho mbaya, haiwezi kuja pande hii. Inataka
Hallelujah. Hey, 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 hey.
Wanakoma wote wanaambiana, alafu kesho yake Jumapili hakuna mtu kwa mic.
Hey.
Nabaki peke yako.
Hey.
Sema hiyo roho igos.
Hey.
Nataka niwatangazie niwaambie, simama hapo. Nataka niwatangazie niwaambie, hata ukome, Mungu wanga hakomi na hakuna siku atakoma.
Hey. Uh-huh.
Wewe koma peke yako, lakini aliye juu hakuna siku anakoma.
Amen. Yes.
Na kitu moja nafurahia na wachungaji wetu, hata ukome wenyewe wanajua kuimba.
Kabisa. Hey.
Mbaya.
Hey.
Ile mbaya.
Yes.
Tena wanaimba ile
Hey.
hapo, anasema ile mbaya.
Ile mbaya. Ile moto.
Koma ujionee bwana.
Sasa ukiona huyo anaimba anaruka, wewe nafaa uruke kumuliko.
Eh. Mm. Uh-huh.
Ruka zaidi, furahia kabisa.
Yeah. Eh.
Akimungu akimalizana huyu, si ni wewe.
Eh. Uh-huh. Next.
Wewe next.
Yeah.
Lakini anasema ruka, wewe uko tu. Sasa taka anaruka.
Hey.
Unafikiri yako na kwa shoko na mareni. Ukiona your brother, your sister, Mungu anamuinua.
Mm-hmm.
Shukuru Mungu, ambie Baba umetulia mmoja wetu.
Amen.
Tunakushukuru Mungu.
Yeah.
Ukimalizana yeye Mungu, hata mimi niko hapa unikumbuke.
Eh.
Utaona Mungu. Nimeona hata wachungaji wengi siku hizi wako na wivu.
Uh-huh.
Wako na roho mbaya wenyewe kwa wenyewe.
Wako naye?
Wakiona mwenzake anasifiwa anasema haya, hata hakuna kitu alifanya.
Hakuna.
Listen.
Eh.
Ukijifundisha kusifu watu wengine, naye Mungu atainua watu watakaye kusifu.
Eh. Amen.
Ukijua kushukuru watu, Mungu naye atakuinulia watu watakaye kushukuru.
Eh. Amen. Amen. Yes. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Okay, wacha niulize. Wacha niulize hii. Wewe vile unasumbua hivi kanisa na una maono ya kukuwa mchungaji.
Uh-huh. Mm.
Sasa wakati utakuwa pastor, Mungu akupe washirika 50 wa tabia kama yako, kanisa itaenda wapi?
Mm. Eh. Eh. Itaenda wapi?
Hapo ni mtoni.
Eh? Kwa ni kubaya.
Kweli na
Ngumi kila Sunday.
Si imeisha?
Eh.
Kwisha.
Kabisa.
Haionekani hata kidogo.
Mm.
It's finished.
Imeisha.
Wanasema ukiona mtu Mungu anainua fulani, furahia.
Mm.
Na wewe kama uko hapo unakatazanga watu kufanya kazi ya Mungu, wewe ndio shetani kanisani. Wewe ndio pepo.
Kabisa. Pepo chafu.
Na hii mambo ya kukemeanga pepo, nafikiri ingine tu tuambie mtu direct. Mambo ya pepo tuachane nayo.
Eh! Yes! Yes! Eh!
Because hata shetani mwenyewe anaambia Mungu, Mungu hata wananitaja hapa na mimi siko.
Eh, niko mbali nao.
Ni huyu mwenyewe, huyu ni huyu mwenyewe.
Eh.
Bwana asifiwe huyu mwenyewe.
Ehe.
Kama ni Thomas, tuseme tu Thomas.
Eh.
Unasumbua na tumechoka.
Koma. Yes. Eh. Tumechoka na wewe.
Yes.
Ehe.
Unakupatia shetani.
Eh.
Yes. Eti ufanye ibada kwa shetani. Hapa ni ibada ya Jehova.
Amen.
Wewe na shetani mfanye ibada yenu huko.
Go. Uko kuzimu.
Sisi wote tunataka tuende heaven.
Yeah.
Tunataka tufike mbinguni.
Amen.
Tumuone Mungu aliye hai.
Amen.
Kuna hapa mtu nikimalizia, sikia.
Eh.
Uliwacha kazi ya Mungu, rudi.
Ehe.
Wewe rudi kwa kazi ya Mungu.
Wewe. Eh.
Hivi kidogo kidogo hivi, rudi.
Ehe.
Wewe niko nakwambia rudi.
Rudi wewe.
Wewe rudi, acha ujinga.
Eh. Umeitwa kuja. Eh.
Rudi kwa kazi ya Mungu.
Amen.
Ulikuwa unatoleanga Mungu kaacha kutoa, siku hizi unatoanga wapi? Because ukiwacha kumtolea Mungu lazima kuna mahali unaendanga kutoa.
Anatoanga huko. Anatoanga huko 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 tu.
Unatoanga wapi?
Huko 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 tu. Huko kwingine. Ehe.
Maandiko yanasema mahali pesa yako iko ndio roho yako iko.
Eh. Eh. Ndio hiyo sasa.
Some of you roho yenu iko kwa biashara, Mungu hayuko.
Eh. Haiko kwa Mungu.
Na kanisa la Bwana liseme amen.
Amen. Yes.
Roho iko tu kwa pesa, kwa pesa, kwa pesa. Hapo ndio roho yako Na ndio unaona tangu utafute mpaka wa leo hata baiskeli hujanunua.
Iko. Mm. Hey. Hey. Hata karejea hakuna.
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 Na umetafuta miaka yoyote mpaka una nafasi ya kumwabudu Mungu.
Yes. Mm-hmm.
Mungu anapenda mahali penye anatambulika.
Mm.
Usipotambua Mungu kwa vitu vyako, kutambua Mungu si kuambia Mungu, hey, Baba wewe ndio ulinipatia hii Bible, nasema asante.
Hapana.
Ni kumtolea Bible yenye alikupa.
Yeah.
Ulinipa Bible, natoa sehemu ya hii Bible.
Amen.
Bwana kuja kusema ni wewe uliyenipa, sio yangu tena, ninakutolea.
Mm. Uh-uh. Amen.
Wakati unamtolea Mungu
Sehemu.
Mm.
anashika usukani.
Uh-huh.
Umenipata?
Yeah.
Umenielewa?
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Wacha akili kupotelea kwa pesa.
Mm.
Chukua pesa hiyo, toa sehemu ya pesa.
Mm.
Mwambie Mungu, nimekuja kusema asante, asante.
Amen.
Nimekuja kusema, wapigie makofi. Bwana, nimekuja kusema asante.
Asante.
Ni wewe ulinipa hii pesa.
Amen.
Niliambia siku nyingine wanaume, nikaambia wanawake, chukua mzee wako, letea Mungu, ambia Mungu ndio nipe mzee.
Uh-huh.
Nimekuja kumtoa.
Ndio.
Some of you mlalamika wazee wenu. Wazee wenu kusumbua si kupenda kwao. Hujawatoa.
Hujawahi na amekuzalisha watoto saba.
Hey. Hey.
Na wewe
Hey. Hey.
Sasa akikusumbua ni wewe ulikataa kumtoa.
yes.
Hey.
Mtolee Mungu huyo mzee.
Eh.
Umwambie Mungu, nimetoa hii 20,000.
Uh-huh. Eh.
Nimetoa 20,000. Bwana ulinipa mzee.
Eh.
Lakini naona kuna roho ya kisirani imekaa sana ndani yako.
Uh-huh. Yeah.
Mimi sitaki roho ya kisirani, nataka roho ya upendo.
Eh.
Nimekuja na dhabihu, mshughulikie Bwana, hiyo roho ingie ndani yako.
Yes.
Akiniona Baba, aone tu mwanamke mrembo, aone tu mwanamke suba, aone tu mwanamke bomba. Hey!
Hey.
Kitakachoongea si wewe, ni chenye umetoa.
Uh-huh. Yeah.
Lakini wewe utapiga magoti kila saa mpaka wengine wenu mpaka mnaombea kwa pila kwa kitanda. Mungu akikuja kalipira tu akabadilike, akwe tu moyo mzuri tu Mungu. Kwanza wakati hata analia anasikia tu akupiga kofi.
Hey.
Anaanza kuomba ati Bwana wewe ni mume wa nyumba, anaita ati Mungu akuje sasa.
Hey.
Mume gani atashuka?
Hey.
Bwana asifiwe. Wamama, wacha niwasaidie leo. Niwasaidie hapa.
Wasaidie.
Mwanamke kamili lazima akuwe na wanaume wawili.
Sikia, sikia.
Mwanamke kamili lazima akuwe na wanaume wangapi? Na huyu mwanamke asiponyenyekea kwa wanaume wote wawili, mmoja atamletea shida.
Uh-huh.
Lazima anyenyekee kwa wote wawili, a balance, ndiye ataona Mungu vyema.
Uh-huh.
Ni mume ambaye ako juu, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa Bwana.
Aliye hai. Yes. Bwana.
Angalia wamama vile nyinyi mna mapretenders wakubwa, hamunyenyekei kwa ume zenu kwa nyumba, hamuna unyenyekevu.
Hey. Eh. Eh.
Unakimbia kanisani, Bwana wa mabwana, nimekuja ninyenyekee mbele yako.
Eh. Eh.
Wewe ushawahi nyenyekea mume uliye naye kwa nyumba yako, ndio kimbie kwa bwana mwingine? Kabla ukimbilie Bwana Yesu, shuka kwa bwana yako kwanza.
Eh. Eh.
There's no way unaweza nyenyekea Bwana wa mabwana mpaka unalia kibugu bwana yako. Mungu anakuuliza kuna bwana umemwacha kwa nyumba?
Uh-huh.
Mimi ni bwana ya zaidi ya bwana yako.
Yes.
Kwa hivyo go back to your husband, respect your husband, submit to your husband, then come back.
Uh-huh. Yes.
I am the head.
Uh-huh.
Hallelujah.
Amen.
Hapa Jesus Christ is the head of this ministry.
Yes.
Can I hear amen?
Amen.
Kwa hivyo lazima all of us to submit kwa authority yake Kristo, ndio lione kanisa likiwa hai.
Amen. Yes.
Kila nyumba iliyo hai, kila boma ambayo iko hai, iko na mwanamke mnyenyekevu.
Yes. Uh-huh.
Yako tena ingia ndani
Uh-huh.
Kwa maana mtu akasema, mupe mama nyumba naye atakupa boma.
Uh-huh. Ndiyo sasa.
Akikupea nyumba, wewe unampea boma.
Mpe boma.
Are we together? Mupe kitanda, anakupea watoto. Sisema asante Yesu.
Asante Yesu. Hey! Hey! Hey!
Mnaelewa watoto wa Mungu? Mnaelewa inasema? Nyenyekea kwanza kwa mume wako. That's Mungu ana respect authority.
Mm.
Once you disobey the authority ya Mungu, uko unaletea hata watoto unaozaa laana.
Uh-huh.
Na ndio naona waambia wanawake wako na uhai na kifo.
Hawana baraka.
Ukicheza na mwanamke anaua hii kanisa yote anamaliza.
Hey.
Maana wanatembea na kifo. Na wanawake wasema amen. Na wakiamua kuwa wazuri, kanisa inakuwa na uhai.
Uh-huh.
Na mwanaume ukitaka kuona maisha mazuri, tafuta mwanaume akupe baraka. Na ukimsumbua atakulaani, maana ako na laana.
Wanaume nina nguvu ya kuwalaani.
Hey. Uh-huh.
Sababu mwanaume ako na laana na ako na nini? Na baraka. Uelewe, mwanaume ako na nini? Na laana na baraka. Na mwanamke ako na uhai na kifo.
Kifo.
Na ndio tukiwa katika shamba la Edeni, warudishe huko kidogo. Tukiwa katika shamba la Edeni, nyoka ingetafuta Adamu.
Hapana.
Ilibidi itafute mwenye ako na kifo auwe baraka.
Yeah.
Ikamwambia Eve, mkionja hii mtakuwa na akili kama ya Mungu, mtajua mabaya na mazuri.
Uh-huh. Mm.
Kwa hivyo onja, alafu pelekea huko jamaa huko matawi huko. Na ndio naona ukitaka kumaliza wanaume, tafuta mwanamke aliye karibu na yeye, utammaliza.
Hey.
So ladies, nyinyi ni wazuri na mko na uhai. Baraka kanisa inabarikiwa sana. Na tena mjue mko na kifo. Na men wako na blessings. Na wako na uhai. Na watu wote waseme Bwana niko hapa.
Bwana niko hapa.
Sitaki kuwa sehemu ya kuleta kifo. Nataka kuwa sehemu ya kuleta uhai na kuleta baraka katika nyumba ya Bwana na katika maisha yetu.
Na kuleta baraka katika nyumba ya Bwana na katika maisha yetu.
Mtu asema amen.
Amen.
Kubadilisha mwanamke apostle ni ngumu. Lakini mwanamke kubadilisha mwanaume ni kazi rahisi tu.
Dakika.
Kidogo tu. Wewe mwanamke nyenyekea tu uone kama jamaa hawezi mchange. Wewe tu nyenyekea tu, hata mwite tu mfalme kwa nyumba yako uone vile mwanamke atajisikia. Uone kama atatoa kibete kwa meza.
Hey!
Mwite tu mfalme. Sweetie peremende. Mtu yangu unasemaje? Haleluya. Utaona vile atatoa kibeti yote mbrr.
Hautaona akizungazunguka huko. Sababu mwanamke anashikanga mwanaume tu akili. Elewa tu akili huyu mwanaume, then kamata akili yako. Umemaliza? Lakini nyinyi mnafikirianga kujipamba ndio kushika mwanaume. Tangu kujipamba umeenda wangapi?
Hey.
Unajua ladies siku hizi wako very busy. Wengine ma makeup. Na ile kupika ma makeup si anatafuta urembo. Kuna mwanaume tu anataka kumfurahisha. Kama makeup kanguo atafute, anataka tu kushutua mwanaume fulani. No. Ni kushika tu mwanaume wako tu akili, ujue anapenda nini na hapendi nini. Kila ambacho hapendi unafunga. Kivili tu ambacho anapenda unafungua. Si utaona ushindi ajabu. Hakuna shida utakuwa naye. Si ndio Jukins? Na utaona Mungu aliye hai. Kwa hivyo leo ninaomba kwa jina la Yesu aliye hai. Ukitoka hapa, tengeneza katiba, uende nayo kwa nyumba yako.
Amen.
Sijui kama lawyer yako hapa. Wanajua sema capital ndio whatever hizo zote. Hakusomea chapter 1 bla bla bla, hakisonga.
Mm.
Anaelewa chapter 1, huyu mzee anapenda managu kuliko terere.
Mm-hmm.
Akikuja chapter 3, hawezi lala kabla hajanisalamia. Unaona make sure.
Kuosha miguu Bishop.
Anakuja chapter 3, unaona chapter 3 mzee anapendaga ni kumfanyia kwa masaji ya miguu, anaongeanga yake yote.
Hey. Hey.
You try to look at one. Wamama wazuri ni wale ambao wanatembea na katiba ya ndoa yao kwa kichwa. Analala nayo, anaamka nayo.
Mm.
Mzaa kupate bila nguo.
Na hapo ndio kanisa litasumbuka.
Hey.
Watu wa Mungu waseme amen.
Amen.
Nikiuliza swali ya mwisho, ame father, let me ask this one. Niliambiwa na shosho wa kuzaa mama yangu. Na alikufa kifo mzuri sana. Hivi kuna siku moja aliniambia hivi. Alisema alikuwa anaambia mchuko yake mwingine nikiwa hapa, msichana. Akamwambia ile siku utaoleka ukiwa na nyumba yako. Ikifika saa 12 jioni, saa ngapi? Akamwambia unatoa nguo zote. Unabaki vile ulizaliwa, alafu unajifunga kaleso. Ngojea mzee yako. Na wa siku hizi? Siku hizi wamama mmetisha wazee, mzee analala tu kama soja.
Hey, hey. Analala kama watchman.
Sababu hujui labda transformer inaweza enda.
Hey, hey.
Ina mkono wa Bwana aliye hai.
Bwana,
Kupitia dedication ya huyu mtoto wa mchungaji na wa mama mchungaji, kilichofanyika kwa Hana pamoja na mtoto aliyeleta kitendeke kwa maisha yangu kutoka tarehe ya leo.
kupitia dedication na mama mchungaji, kilichofanyika kwa pamoja mtoto tendeke kwa maisha ehe,
Fungua kinywa cha Bwana Yesu, uishie milele, unifungue Jehova, nione mema. Sauti ya kiunabii isaliwe ndani yangu, roho ya kiunabii isaliwe ndani yangu, neno la kiunabii lisaliwe ndani yangu, huduma ya kiunabii isaliwe ndani yangu kutoka tarehe ya leo. Popote niwekewa dedication kwenye madhabahu mbaya, kwenye maisha mbaya, boma mbaya, damu ya kuku iliyomwagika nikafanyiwa wakfu, damu ya ng'ombe iliyomwagika nikafanyiwa wakfu, damu ya kondoo iliyomwagika nikafanyiwa wakfu, damu ya mbuzi iliyomwagika nikafanyiwa wakfu. Leo Yesu, leo Bwana Yesu, ondoa hiyo damu kwa maisha yangu kupitia hii wakfu.
Yangu, naleta maombi yangu, naleta mipango yangu, naleta nyota yangu, naleta hatima yangu. Bwana Yesu, unifanye mmoja wa nyota kubwa in the name of Jesus. Mtu aseme kwa sauti, amen. Listen here. Unakapoomba Mungu panua imani yangu, ni kama unaambia Mungu ongeza majaribu. Imani haiwezi kugrow bila majaribu. Trials, temptations ndio huwa zinafanya mtu imani inapanda.
Yes.
Ukiona mtu Mungu anaweza kumtumia to perform miracles, akikwambia ile majaribu ameyashinda.
Yes.
Maana kila shilingi ndiye kuwe nzuri inapitia moto, ina change color zote za kila aina, ndio kila mtu sahi anaipenda.
Yes. Yes.
Ilifanya mpaka ikamsaliti Yesu. So ukitaka kukuwa mtu mzuri, mpendo, na kuomba usitoroke majaribu, usitoroke ndoa hata kama kumewaka moto, Mungu anakupima. Usiwache ibada, usiwache kanisa kwa sababu kuna hapo kamutu kamekusema. No, siambie shetani na umkumbushe shetani, mwambie nilipokuwa natafuta kanisa huku kuwepo, wakati nimepata kanisa sasa umekuja na kimbelembele. Mkomeshe kimbelembele yake. Nimwambie vile mwimbaji alipa akasema, mimi na Yesu hatuachani, mimi na Yesu sipanduki. Watu wako binadamu ni wale wale, ufanye mazuri watakusema tu, ufanye mabaya watakusema tu, unone watakusema, ukonde watakusema tu, ukose pesa watakusema, ukuwe nayo watakusema, ukanyeke mguu watakusema, ukinunua gari watasema umeingia Illuminati. So wako tu wale binadamu. Funga masikio yako vile nilisema siku ingine. Niulize hii swali. Nani ashaenda mochari mahali kuna maiti wako? Ushaenda kwa mochari? Niulize swali, wale wameshaenda mochari. Kwa nini maiti anafungwanga mapua na masikio? Kuna kitu wanaingizanga kwa mapua na kuna wengine wanaingizanga kwa masikio. Na najua hizo vitu. Wao wanaweka nini? Zinakuwanga za white. Pamba. Wanawekanga wapi? Na kwa mapua. Wanawekeleanga wapi? Kwa mochari. Kwa nini wao wanaweka?
Asiwahi nusa kitu asiwahi sikia maneno aamuke.
Ehe. Ehe. Umemaliza apostle.
Lala salama.
Patia apostle makofi baba. Wale watu kwa mochari ukiamka watakosa kazi. So lazima kichwa umekuweka kwa mapua na masikio usisikie movement, utaamuka. Enda kabisa. Kwa hivyo ukiwa kwa nyumba ya Mungu, wewe pia kuwa kama maiti. Maana maandiko yanasema sisi na Yesu tulikufa kitambo.
Yes.
Mimi ni mtu naye natembea ambaye nilikufa kitambo, maana tunakufa ndani ya Yesu na tunafufuka ndani ya Yesu. Kwa hivyo mtu asikutisha ati nitakuua, nitakuua, mwambie ulikufa kitambo.
Uh-huh.
Wewe ni maiti aliyetembea.
Hey.
Maana ukiogopa kifo atakuua. Wacha wajue wewe ni mtu ambaye uko na confidence.
Yeah.
Maana shetani akijua unajielewa hata kuataka. Because anakutambua huyu mtu anajielewa. Chukua hiyo pamba, weka kwa mapua, weka kwa masikio. Hata waseme mabaya kanisa yako, sema hivi, mimi ndio najua mali kanisa imenitoa. Mimi ndio naelewa mchungaji wangu.
Amen.
Wacha nikupatie ushuhuda mbili kubariki. Kuna pastor moja, apostle moja rafiki yangu sana wa ATG. Siku moja mke wake alikuwa anatoka ibada na akatoka hiyo kanisa akachukua motorbike akaambia boda nipeleke kule. Unajua wa boda kama kwa unafanyanga kazi ya boda, Mungu akubariki na uache kiherehere.
Sasa Kierera amebeba customer, anaanza kumwambia hii kanisa umetoka. Huyu apostle ni wa majini. Anakuanga naso majini hapa tangu kanisa ikuje area hii imebadilika, ni majini yako nazo. Hatuaminingi kanisa. Na akamwambia kama uko hapa chunga utatolewa dhabihu. Na akanaambia mke wa nani? Wa apostle. Na nashukuru mama alikuwa ni mama wa hekima. Angekuwa kama Penina angemwambia hata sisi tunavumilia tu hapa bwana. Ni kama hata mimi atanitoa sadaka. Lakini mama alingojea tu, jamaa akapika mdomo yake yote mahali pa kushuka hivi. Akamwambia pesa yako ni ngapi? Akamwambia 50 bob. Akamwambia shika, na akamwambia huyo mwenye unaongea juu yake, mimi ndio bibi yake.
Hey.
Boda alianguka chini, pikipiki akaanguka, mimi nisamee tu, hata mimi watu nasikia maneno. Ni watu tu wanga wanaongea. Hapo mwenzako kuwa na hekima. Shuhuda ya pili, kuna mtu kwa familia yao ni watu wa dini, hawaamini katika miracles. Na alizaliwa akiwa kipofu. Bwana Yesu akamponya. Alipofika nyumbani, wazazi wakamuuliza, wewe umekuacha ukakuja ukaona? Akasema kuna mtu imesikia ukimuita Yesu. Yeye tu ndiye amenifungua macho. Mpaka community ikatokea. Wakaanza kumwambia huyu mtu mtenda dhambi, huyu mtu ni muovu. Imekuacha akaponya wewe. Alisema hivi neno moja tu. Akaambia ni mtenda dhambi, sijakataa. Ni muovu, sijakataa. Lakini muelewe mimi namjua kwa jambo moja. Nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Hiyo nyingine I don't care.
Hey.
So hata watu waongee mambo mangapi kuhusu kanisa yako, waambie yes, mnaongea. Asi mimi hiyo sitaki kujua. But one thing I know, tangu nilipokanyaga hiyo ministry, maisha yangu ilibadilika.
Amen. Amen.
Hayo mengine
Siyajui
Weka kwamba
funga masikio, funga mapua, na bure utahangaika kwa makanisa usipoweka funga masikio
kabisa.
na utamwona Mungu. Wakikuongea kwa mchungaji wako kuacha kuchangia.
Uh-uh.
Kwanza kusimama vizuri tena waambiwe. Waambie kama wache niwaambie. Nyinyi mtawahi pata mchungaji. Mimi ndio nilipata mchungaji.
Mm.
Huyu wetu ndio moto.
Ndio moto.
Huyu tumupate wapi mwingine kama Emmanuel? Mwambie huyu ndio mambo yote.
Moto huyu.
Waambie ama huko kwenu kujeni kwetu.
Kucha.
Huyo ndio mtoto kamili.
Uh-huh.
huyo ndio mtoto
Huyu tu.
Kamili.
mwenye anapiga tepe ya kwao.
Yes.
Bandi bapalumiruma bali
Mtoto mzuri anachezanga kwa, si kucheza kwa jirani. Ukicheza kwa jirani enda ukule huko na ulale huko.
Aha. Hey.
mcheza kwao
Utunzwa.
Hey.
Cheza kwenu. Na unacheza vizuri.
Yeah.
Kwa kama huyo aliyewapona. Kama kuna mchungaji mzuri Mlolongo, mwambie ni Emmanuel.
Ni huyu tu peke yake.
Hakuna mwingine.
Aha.
Hakuna.
shangaza
Hakuna.
Tangaza.
Hey.
Atuambie bishop amekuwa juzi. Ni kama amemwongezea majini. Mwambie sisi ndio tuko na majini original.
Hey. Hey. Hey.
Haleluya.
Amen.
Usiogope, usijitetee ati tuna mchungaji jana. Waambie kwamba ndiye ameongezewa zingine.
Ndiye ameleta mpya.
Sasa zake ndio original.
Eh.
Ameletewa zingine na askofu wake amemzindilia hapa.
Eh.
Sema hapa Mlolongo viwete watembee. Sema vipofu waone.
Ipofu.
Sema viziwi wasikie.
Isiwasi.
Sema waganga waokoke.
Wakanga huko.
Uchawi ivunjike.
Chawi
Holy Ghost!
Yes.
Mtoto mzuri anacheza.
Wow.
na mcheza kwao.
Niliambia Kawangware juzi. Niliwaambia nataka kufanya what I call spiritual DNA. Nataka kujua my true children.
Uh-huh.
Niko nakuja hapo next week.
Hey! Hey, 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 hey! Hey!
Jirani amenizalishia.
Hey! Hey!
Tufanye nini? Spiritual DNA. Bado kama una doubt, hujui baba yako kamili, unapeleka mtoto DNA.
Pastor kwa
Sasa tufanye spiritual DNA. Nikiona vitu zenye wanafanya sifanyangi, wewe si maneno yangu. Ina mikono juu ya kichwa, mpe Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana,
Alipo Bwana,
alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo, alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo,
alipo Bwana,
kutembea na Yesu, mimi ninapenda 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 kutembea na Yesu, mimi ninapenda. Nyosha mikono kwa madhabahu. Baba, nalibariki kanisa lako, nalibariki ibada hii, neno lako la uzima limeingia ndani yao na lifanye kazi katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na watu wasema amen. Vile tumesimama namna hiyo, Kain aingie kwa mfuko na pia Abel aingie kwa mfuko, tumtolee Mungu.